Mtazamaji, karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Kiongozi wa muungano wa NASA Raila Odinga amekuwa huko Meru kwa kampeni za kuwarai wapiga kura wa eneo hilo kama anavyoripoti Chris Thairu. Mtazamaji, naarifiwa kwamba taarifa hiyo tutaipata katika muda usiokuwa mrefu, basi salia papo hapo. Basi huku wananasa wakiwa Meru, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika kaunti ya Kakamega kwa kampeni za chama cha Jubilee. Mwanahabari wetu Jeff Kirui alikuwa huko na sasa anatupasha zaidi.
Msafara wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ulitua kwenye mkutano wa kwanza katika uwanja wa Malinya, eneo bunge la Ikolomani. Wanajubilii wakiwarai wakazi wa Kakamega, eneo linalodhaniwa kuwa ngome ya upinzani, kumpigia kura kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Safari hii tuko hapa tukiwaomba kwa heshima na kwa unyenyekevu, kwa sababu sio lazima. Tunaelewana? Sio lazima. Sisi tunauliza kwa heshima na unyenyekevu. Safari hii Ikolomani tutembee pamoja.
Wale tunashindana na wao ni ndugu zetu, lakini kutushinda itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Hata nyinyi mnajua.
Tutawanyorosha vile hamwezi kuambia. Tunaelewana wenzangu? Na ndipo tunasema jameni, tutembee pamoja, kwa sababu kama yale ambaye tumetenda na tumefanya nyinyi mkiwa nje ya serikali, nyinyi mkiwa mmepiga kura nje ya serikali. Balozi ndio huyo tumewapatia. PS Itemere si ametoka hapa hapa tu, kweli ama sio ukweli? Sasa kama mngekuwa ndani ya serikali tugawe pamoja, singekuwa hata zaidi.
Na ni hapa ambapo hoja ukosefu wa unga wa ugali iliibuka miongoni mwa jamii ya Mulembe, suala ambalo waliwasilisha kwa Rais Kenyatta.
Tumeweka bei ya unga shilingi 90. Unaelewana? No, kuna shortage. Sikilizeni mimi bana, sio tubishane. Tunaambiana vile ilivyo. Na bei tumeweka, lakini kuna shortage. Hiyo ndio ukweli. Lakini hiyo mahindi ambayo tumeagiza kutoka nje ikifika, mahindi itakuwa ya kutosha.
Msafara huo kisha ulielekea katika eneo la Khayega, eneo bunge la Shinyalu. Upeo wa ziara ya wanajubilii ukiwa katika uwanja wa Bukhungu. Rais akiahidi kutoa shilingi milioni 500 juu ya shilingi bilioni 3 zilizotolewa mwaka jana kufufua kampuni ya Mumias.
Hii factory ambao wenzetu huko wanapiga kelele kila siku ati sisi ndio tumepandisha bei ya sukari. Nani aliangusha? Ilianguka mbele ya sisi tuingie au ni wale? Si ni wale? Sisi serikali yetu ikakuja, tumeweka tayari shilingi bilioni 3,100,000, 3.1 billion that we have injected in Mumias factory here.
Wangapi wanasema 2017 watampigia Uhuru Kenyatta kura? Wangapi?
Ziara hii ikiwa ya nne ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika jimbo la magharibi ya Kenya, ni dhahiri kuwa wako radhi kutoana kijasho na wenzao wa NASA kuhakikisha jimbo hili linajiunga nao kwenye uchaguzi wa Agosti 8. Jeff Kirui, KTN Leo, kutoka kaunti